Kitabu cha Marko sura ile ya pili na ule mstari kuanzia wa kwanza. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ongeze kitabu hiki cha Luka sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nataka nizungumze na wewe mambo ya msingi sana jioni ya leo, muhimu sana. Na ujumbe ninaokwenda kusema na wewe, nizungumze ujumbe unasema kufanya maamuzi magumu. Kufanya maamuzi magumu. Ndugu zangu, kuokoka sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Kuondoka mikononi mwa adui shetani aliyekuwa anakumiliki sio jambo rahisi. Shetani anapambana nalo sana sana. Kuokoka ni kufanya maamuzi magumu, ni kufanya maamuzi magumu. Afadhali wa kudharau, afadhali wa kucheke, afadhali wa kutenge, lakini umempata Yesu Kristo. Thamani ya maisha yetu ndugu zangu ni ile jina la Yesu Kristo. Thamani yako ni Yesu peke yake. Watu wa zamani hapa mnisikie, wanawake mnisikie, wanaume mnisikie, thamani yako ni jina la Yesu Kristo peke yake. Hiyo ndio thamani. Tunatembea tunaringa kwa ajili ya jina la Yesu. Tunatembea hatulogwi kwa ajili ya jina la Yesu. Thamani yetu ni jina la Yesu. Pigia makofi, haleluya. Thamani yako ni nini bila Yesu?
Jina la mwanaume Yesu Kristo likitajwa, hale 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 haleluya, likitajwa hilo jina,
hayupo anayeweza kuzuia injili ya Yesu Kristo. Injili ni moto ulao, unatafuna mahali mahali, unapiga mahali mahali. Yesu ni zaidi ya burudosa, linaweza likapenya mahali pasipo ambapo hapapenyeki. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo. Nimesoma habari ya Zakayo. Zakayo alikuwa na sifa zifuatazo. Moja, tajiri. Yaani leo hii kama kuna bosi mkubwa wa TRA, basi Zakayo tajiri. Pili, sifa ya pili aliyokuwa nayo Zakayo, mfupi wa kimo. Zakayo, Biblia inasema alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Katika utajiri aliyokuwa nao alikuwa ni jitu maarufu maarufu. Yesu anakutana na watu wa aina zote, hata hao maarufu. Usifikiri Yesu anaokoaga wauza nyanya tu, hapana, na maarufu. Zakayo, kwa nini alifika mahali anasema hivi, anataka kumtafuta Yesu kwamba ni mtu wa namna gani? Kilichosababisha ni nini? Zakayo
Ofisini kwake kulikuwa kuna kijana mmoja kiwete anafanya kazi kwenye ofisi ya Zakayo mtoza ushuru. Siku moja yule kijana kiwete akaingia ofisini, ni mzima, miguu imekaa sawa, anatembea, anaingia ofisini, ila anafika Zakayo akastuka. Kumbuka naye ni mgonjwa. Zakayo akastuka, hey, we kijana, imekuwaje? Si ni kiwete wewe? Mbona unatembea ni mzima wa afya? Zakayo akawa anashangaa. Yule kijana akamwambia hivi kwamba aisee, sijapigwa sindano, sijafanywa chochote isipokuwa nimekutana na Yesu Kristo. Na huyo Yesu alisema neno tu, alitamka neno tu, nikasikia vifundo vya miguu yangu vinanyoka, vinatembea. Anasema alitamka neno tu. Zakayo akasema nani? Yesu. Nani? Yesu. Yesu ndio alitamka jambo tu. Oh, Yesu yuko tayari jioni ya leo kukutendea mambo. Atatamka jambo tu litatokea kwako. Hebu punga mkono wako namna hii kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Zakayo
akasema na mimi naumwa, nataka nimuone. Hivi ni wa namna gani? Na mimi nataka kumuona. Sasa kila akijitahidi kwenye mikutano yake, Yesu hamuoni, maana ni mfupi. Kila akijitahidi hamuoni. Zakayo akaamua kufanya maamuzi magumu. Aliondoka kwa sababu ya aibu ya watu. Aliondoka alfajiri akaenda ili eneo haka ndio Yesu anakusanyikia. Akaenda akaanza kupanda juu ya mti, kupanda juu ya mkuyu. Lakini anasema mimi siwezi kukubali, nataka na mimi nimuone kwa macho yangu. Yule kijana kiwete ametembea, na mimi nataka nimuone. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na mimi nataka nimuone. Huyu ni wa namna gani huyu? Nataka na mimi nimuone. Akajitahidi wapi? Akitaka kupanda anaanguka chini. Akitaka kupanda anaanguka chini. Pamoja na utajiri wake anafanya maamuzi magumu kukutana na Yesu Kristo. Watu wa mahali hapa mnisikie, kuokoka ni kufanya maamuzi magumu, ni kufanya maamuzi magumu. Hata kama kiongozi wako wa dini yuko umekaa naye pale, mwambie leo nakwenda kwa Yesu Kristo, maana Yesu ndio salama yangu. Dini haiwezi kunisaidia, hata wewe huwezi kunisaidia. Yuko aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni utoshelevu kwangu, yeye ndio anaweza kunisaidia. Chomoka huko, kimbilia kwa Yesu akusaidie. Chomoka huko mwanamke, kimbilia kwa Yesu. Kuokoka ni kufanya maamuzi magumu. Nina dini yangu, tena dini ile ya kwanza, ya mwisho ipi? Ipi ya mwisho? Si zingine zinazaliwa tu. Ipi ya mwisho? Bure kabisa.
Fanya maamuzi, fanya maamuzi.
Katika ulimwengu wa roho aliokoka, mapepo yanasaluti kwake, kwa sababu ndani ya mtu aliyokoka, hata kama ameishia la pili, amelibeba jina lipitalo majina yote. Kama unanielewa, piga kelele useme amina kwa jina la Yesu Kristo. Aliokoka mheshimu hata kama anakula kwako. Aliokoka amelibeba jina lipitalo majina yote. Sema amina kama unanielewa kwa jina la Yesu Kristo.
Zakayo akahangaika, mwisho akafaulu, akapanda kwenye mkuyu, akakaa kule, amekaa siku hiyo ametulia,
Lisali imeisha, yuko juu,
hashuki. Saa nzima yuko juu, saa la pili yuko juu, saa la tatu.
Na siku ya Yesu alichelewa, lakini Zakayo kushuka hamna. Anasema nataka nimuone Yesu.
Ni wa namna gani huyu? Kama yule amepona, kwa nini na mimi nisipone? Kwa nini na mimi asinisaidie? Kama mfanyakazi wangu amesaidiwa, kwa nini mimi nirudi na ugonjwa wangu? Haiwezekani. Akafanya maamuzi magumu.
Baadaye mwanaume Yesu akatokea pale. Alafu nampenda Yesu. Wote hawakuona juu kama kuna binadamu. Ila Yesu alipofika pale, break ya kwanza akatazama juu. Alafu Zakayo. Hivi kumbe kuna mtu huko juu.
Zakayo, lama, shuka. Aibu yako itakuponza, cheo chako kitakuponza, Utajiri wako utakuponza. Kushika dini kwako kutakuponza. Wote hawa unaoona wameokoka, wachungaji, wakina mama, wakina baba, walikuwa na dini zao, lakini wakagundua ya kwamba dini sio chochote isipokuwa liko jina la Yesu Kristo ni utoshelevu kwenye maisha yao. Wakasema tunaacha hayo, tunakwenda kwa Yesu Kristo. Acha tutengwe, acha tukataliwe, lakini Yesu asiyekataa mtu tunakwenda kwake. Watu wa Mang'ola mnisikie, kuokoka ni kufanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi.
Jamaa fulani akawa na mgonjwa aliyepooza. Haya nao ndio alinishangaza mno. Yameenda na mgonjwa aliyepooza, amebeba kitanda. Kuju kuju kuju. Yanafika kwenye ile nyumba, inakuta nyumba imejaa.
Wakasema hatuwezi kurudi.
Haturudi na mgonjwa. Sasa tunafanyeje? Mmoja akatoa wazo, tutoboe dari. Tutoboe dari, nyumba sio ya kwetu. Nasema hivi, tutoboe dari, gharama tutalipa. Mwingine akasema, lakini mfahamu hata Yesu mwenyewe hiyo nyumba sio ya kwake, wakituuliza tutalipa. Jamaa wakapanda, wakaanza kutoboa pa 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 pa.
Wanafanya maamuzi magumu.
Pa, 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 pa. Mwenye nyumba anatokeza, nyie mnafanya nini? Tunatoboa dari. Nini? Tutarudisha. Tena usiwe na hofu, bati zenyewe za Nyerere tutakuwekea za Msauzi. Tulia.
Hatuko tayari kurudi na mgonjwa, yuko Yesu hapa. Hatuko tayari, gharama tutalipa. Watu wa Mang'ola, toboa dari hiyo ya udini, ukutane na Yesu Kristo. Toboa dari ya ukabila, toboa dari ya kiburi, toboa dari hiyo ya umashuhuri ulio nao, ukutane na Yesu Kristo. Ukikutana na Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Wanawaambia watu ya kwamba hirizi ya Mang'ola inaweza ikatamba Mang'ola, lakini ikifika Arusha mjini inaweza ikafeli. Hirizi ya Arusha inaweza ikatamba Arusha, lakini ikafika Kigoma ikafeli. Hirizi ya Kigoma inaweza ikatamba Kigoma, lakini ikafika Sumbawanga ikafeli. Iko jina la Yesu Kristo halijawahi kushindwa. Wachawi wa Kigoma wanalijua, wachawi wa Mwanza wanalijua, wachawi wa Sumbawanga wanalijua. Jina la Yesu Kristo, kiboko ya matatizo, kiboko ya shida yako, halijawahi kufeli. Na nileta kwako kama lilivyo. Yesu ni uzima kwako, Yesu ni salama kwako, Yesu anatosha, anaweza kukusaidia. Geukia akusaidie. Sikia wewe,
Fanya maamuzi.